Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho kinakujia kila Jumapili na kinajadili masuala kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na masuala ya siasa. Wiki ambayo imekuwa na mambo mengi, kuu zaidi ni kwamba naibu gavana wa Mombasa Hazel Katana alihama chama cha ODM na kujiunga na kile chama cha Jubilee. Leo tutazungumza na wagombea wawili wa viti mbalimbali. Tunaye Bwana Nicholas Zani ambaye anasema atagombea kiti cha Kwale cha ugavana. Hali kadhalika tunaye Bwana Maurice Kakai ambaye anasema atatafuta nafasi hiyo huko Trans Nzoia, lakini katika chama cha Jubilee. Karibu sana wageni wangu.
Asante sana.
Mjitambulishe, pengine sijatambua vizuri, pengine mna vyeo vingine katika Jubilee. Jubilee ingawa ilijiunga juzi juzi na vile vile huko kwenye ODM.
Okay. Asante sana ndugu Paul kutukaribisha hapa studio.
Naam.
Mimi ndio Kakai wa Bisau kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Naam. Ndio.
Niligombea kiti cha ugavana mwaka 2013.
Naam.
Pia wakati huu bado niko kwenye kinyang'anyiro.
Naam. Twende kwa.
Jina langu ni Nicholas Zani, ni mgombea wa kiti cha ugavana kwenye kaunti ya Kwale na pia ni vice chairman wa kaunti nzima ya ODM Kwale na pia ni coordinator wa pwani nzima wa ODM.
Naam. Naam. Naam.
Na zaidi ya hapo ni mmoja wa wale majemedari wa jeshi la kisiasa cha Raila Amolo Odinga na ODM. Asante.
Naam, Bwana Zani karibu sana, lakini sitakuacha utaji, maanake wamesema wewe ni mshirikishi coordinator wa pwani nzima.
Yes. Yes.
Ilikuwaje mkamwacha Bi Hazel Katana Kahama na kwenda katika chama cha Jubilee na ndio uchaguzi unanukia nukia, ilikuwaje?
Sasa mimi nilishtuka kusikia hayo maneno, maana nilimuona dadangu amesema anaenda chama chengine, lakini sidhani tumetishika vile ama tuko na wasiwasi wowote, maana nafikiria nyi wenyewe, sijui mara ngapi mlimuona yule dadangu katika mikakati ya ODM, kama ni Mombasa ama Pwani, hajakuwa mstari wa mbele vile.
Naam. Naam. Lakini mlikaa naye miaka 4, sio?
Sasa unajua saa nyingine unajua unamwacha ndo tumuone mwishowe atafanya jambo gani, lakini unajua kwenye siasa ukipewa jukumu, deputy governor ni kiti cha kisawasawa.
Naam.
Sisi wengine hatuna viti na nashukuru Mungu tuna nguruma hivyo hivyo. Yeah? Lakini yeye ni deputy governor na hatumsikii. Sasa sioni kama kutakuwa na tofauti yote katika siasa ya Pwani ama Mombasa kwa kuondoka kwa dadangu Hazel.
Bwana Bisau, nyinyi mmefurahia kupata mgeni kwa Jubilee?
Vile unajua Jubilee ni chama cha kitaifa na tuko milango wazi kumkaribisha yeyote.
Naam.
Dada Hazel pia tutamkaribisha nyumbani. Hiki ni chama cha kitaifa na tuko hata ndugu yangu hapa, ndugu Zani pia kesho hii akiona kule siko sawa tutamkaribisha kwetu kwenye Jubilee.
Naam. Sasa wewe umesema uligombea ugavana na ukawa wa pili katika uchaguzi mkuu uliopita. Nini kinakufanya ufikirie saa hizi utakuwa wa kwanza?
Wajua ni kama kufanya mtihani. Unapofanya mtihani wajua zile subjects umepita ni gani umeanguka. Tunajua mahali tulikosea. Lakini raundi hii tumerekebisha. Ukiangalia kura zilizopigwa upande wa Trans Nzoia ilikuwa ni, wajua Trans Nzoia ni Kenya ndogo, makabila yote 42.
Ndio.
Kukawa ni kura zinapigwa kwa msingi wa kikabila.
Naam.
Lakini raundi hii wananchi wamefungua macho. Na wananchi wengi Trans Nzoia wamejiunga na chama cha Jubilee. Na wale tuna maono pia tunaangalia mbele, tunasema tujiunge na chama cha kitaifa. Kwa hivyo raundi hii tunajua wengi wako Jubilee, na yeyote atakayepata ticket ya Jubilee kule Trans Nzoia ndiye atakuwa gavana au ndiye atakuwa hizi viti vingine vyote.
Ndio.
Tuko tayari, tumejipanga, tunajua kupita asilimia 80 najua Jubilee itashika zile viti za Trans Nzoia.
Bwana Zani, wewe inakuwaje umeamua kugombea kwa ODM? Kwa sababu kule Kwale ni kama wagombea 6 na wote wanataka kugombea katika ODM. Kwani kuna upungufu wa vyama huko ama kuna asali gani hapo?
Vile ulivyosema asali. Asali iko ODM, maana hicho ndo chama ambayo kinaeleweka. Unajua watu wengi wanasema wako na manifesto, wako na sera, lakini ukiwauliza sera zenu ni nini, kama huyu ndugu yangu ukimuuliza sera za Jubilee ni nini? Ukiuliza wananchi sera zenu ni nini, haieleweki. Lakini si ODM sera zetu ziko, kila mtu anazielewa.
Na tunazungumza, tumeleta mambo ya devolution, sisi ndo tulileta ugatuzi, tulileta mambo ya majimbo kutoka wakati ambapo mzee Raila alikuwa yuko LDP. LDP peke yake ndio chama kilipeleka pendekezo la ugatuzi. Wakati huo ilikuwa ni majimbo, wengine hata wakasema oh, majimbo itaharibu nchi. Lakini majimbo yamefika sasa. Hata huko Jubilee unaona pia wanayapenda, ndio maana ndugu yangu anatafuta ugavana.
Lakini hayo yako kwenye katiba sasa, hata kama wangekuwa kwa Jubilee ingekuwa ni Wakenya wote, sio?
Lakini pia unajua tayari, unajua sasa majimbo yamefika na tunashukuru, lazima tumshukuru yule aliyapika, jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, pia haya majimbo tayari yameanza kupigwa vita. Tumesikia kuna referendum za punguza mzigo, mambo kama hayo. Tayari kuna vita, tunaanza kuona pia Senate, wengine wanasema Senate iondolewe, na Senate pale ndio mambo mkwa yanapikwa na pesa ugawanywa pale. Kwa hivyo ukianza watu wanajaribu kuivunja hii majimbo kidogo kidogo, na nitakwambia kwa nini watu wanajaribu kuvunja haya majimbo, na ni zaidi upande wa ufisadi. Maana pale zamani ilikuwa chungu ni kimoja kikubwa, ukiteka hata haijulikani.
Serikali kuu kila kitu, sio?
Goldenberg watu walijua baada ya miaka, Anglo Leasing watu walijua baada ya miaka, lakini sasa zile bilioni 6 pale Kwale zikichotwa hivi kidogo tushaziona, na tayari ndio maana tunataka kumtoa yule gavana, maana tumeona akizichota.
Lakini pengine nimrekebishe ndugu yangu tu.
Naam, naam.
Katiba haipikwi na mtu mmoja. Katiba imetengenezwa na Wakenya wote. Watu walikuwa na masuala tofauti tofauti, yakaleta kukawa na wale mazungumzo, kukaanzia kule ufungamano, kukaenda mpaka tukafika sasa.
Naam.
Kwa hivyo tusije tukasema katiba ya Kenya imetengenezwa na mtu mmoja.
Naam.
Tulikuwa na wote, tulijua pale kulikuwa na shida, viongozi wetu wakatoka wote wakaenda, Mheshimiwa Raila akiwemo na waheshimiwa wengine wote, ili wakaweza kurekebisha hayo mambo. Lakini tukisema leo hii kwamba katiba mambo ya ugatuzi ililetwa na Mheshimiwa Raila, hapo pia si sawa.
Naam, turudi katika yale mambo ambayo mnapanga kufanyia watu wa kwenyu. Kwa mfano kama wewe kule Trans Nzoia kuna mambo mengi kuhusu mahindi na kadhalika, kuna bei mbaya ya mahindi na vitu ambavyo vinawasaidia wananchi. Unapanga kufanyaje katika pengine kuboresha maisha ya watu wa Trans Nzoia yawe tofauti kidogo na yalivyo wakati huu?
Okay. Kwanza vile tunaelewa Trans Nzoia ndio ghala la Kenya. Lakini unapoangalia mambo mengi, maisha mwananchi wa Trans Nzoia yanategemea ukulima. Kwa hivyo kama gavana, katika ile ajenda yangu namba 1 ni ukulima, na ukulima wa kisasa. Na pia tuwe na soko zile za tayari kwa hayo mavuno yanayotoka. Na pia tuwe na njia ya kuweza vile wanavyosema kwa kimombo adding value, value addition, ili kwamba yale mahindi yanapokuja bei ikuwe ni ya sawa. Na pia kabla tufike pale, kunayo vitu kama mbolea kwa mfano imekuwa ikiwa ni ya bei kali. Lakini sasa tuhakikishe kwamba wale wakulima wetu wanasaidiwa, wale wanaofuga ng'ombe kwa mfano kuwe na ile insurance kwa mfano, ile bima iwepo, ili kwamba unapata kukiwa na shida kama mfugo ameaga, kuwe na njia ya kumsaidia.
Wanapewa bima.
Lakini sisi kama county tuweze kuhakikisha kwamba tunasaidia wakulima wetu, tunawatafutia pia soko. Kwa mfano county zingine kama Turkana iliyopo pale karibu, au kule South Sudan ukielekea kama county ya Kapoeta, tuweze kuwatafutia njia.
Manake uliposema soko nikawa na wasiwasi, sikujui manake kuna Moi's Bridge hapo, kuna Eldoret na maeneo jirani.
Yeah.
Na we Bwana Zani, Kwale unafikiria tatizo liko wapi ambalo unafikiria ukipata ugavana ni jambo ambalo utafanya kuhakikisha kwamba unainua maisha ya watu huko?
Hapo ni sawa, lakini pia ningependa tu kuongezea jambo ambalo ndugu yangu amezungumza. Unajua kama mtu ameanzisha jambo, kulikuwa na Donde Bill. Donde Bill ilianzishwa na Donde.
Naam.
Kulikuwa na Njoki Bill ilianzishwa na Njoki. Yule ambaye analeta lile pendekezo lazima tumpe, mgeme mpe.
Naam.
Asanteni. Sasa kule Kwale shida yetu zaidi ni umaskini. Shida yetu ni umaskini, na ukiangalia kama kwa ndugu yangu Trans Nzoia, kuna mahindi pale.
Naam.
Kuna ukulima wa mahindi, lakini si ule kama unaofanya kule kwetu ambayo tunaita subsistence farming. Tunalima na tunakula tu. Yaani mambo ya unapanda leo unavuna unakula.
Ndio.
Lakini ukiangalia sehemu kama ukienda Kericho kuna chai kule. Ya, ukienda Central kuna mkahawa. Ukienda Kisii kuna Perethram. Ukienda Western kuna sukari. Lakini ukija Kwale na pwani kwa jumla, Vile viwanda vyote vilivunjwa vunjwa. Kwa hivyo hatuna viwanda. Kwa hivyo ukiangalia kama Biksa, ukulima wa Biksa ulizoroteshwa. Si ulizoroteka, ulizoroteshwa.
Ndio. Naam.
Ukulima upande wa maziwa pia kulikuwa na Mariakani Dairy, pia ile iliangushwa.
Naam.
Yeah? Na story ni hiyo hiyo. Yeah? Sasa mimi naomba Mungu nitakapokuwa gavana, jambo la kwanza inatakikana hivi viwanda tuvilete kwetu pale Kwale.
Na kabla hujaendelea, umesema viwanda vilikuwepo vikasambaratika. Nyinyi mliwahi kuketi na gavana wa sasa pengine kumshauri kuhusiana na namna ya, manake nyinyi ni viongozi pia, namna ya kuboresha vitu fulani fulani?
Well, gavana alikuwa rafiki yangu sana na tulimfanyia campaign sana, maana tuliamini alikuwa atageuza Kwale, na alipokuwa anaapishwa mtu wa kwanza alisimamisha ilikuwa mimi, na nikafurahi, nikasalimia wananchi, kumbe ndio nilikuwa nasema goodbye. Kwa sababu kutoka siku hiyo
Naam.
nikimpigia simpati, nikijaribu kumuona simuoni.
Na ulijaribu kutumia watu wengine ambao wako karibu?
Tumejaribu kutumia pake maadvisor wake political, pake tukachoka, tukajaribu kutumia chama mpake tukachoka. Kwa hivyo ukiona sisi, mimi ma investor nimepeleka wengi kwake. Pale mwanzo aliniona mara mbili tatu, nimepeleka ma investor walikuwa wanataka kuanzisha Shimoni Port, hata tukakaa nje masaa 5 hakuwaona. Yeah. Tumepeleka ma investor walikuwa wanataka kuanza windmill generation kule Golini, hakuwaona. Sasa unajua ikafika mwisho ndo watu wakasema sasa kama Bwana Zani unakuja na mapendekezo kama haya, kwa nini usiwe gavana ndo haya mambo yatekelezwe? Maana huyu ndugu yetu
Naam.
hana nia. Unajua kila mtu yuko na strategy yake.
Naam.
Yeye bado anafanya ile tunaita consumptive kind of management, na mimi nazungumza mambo ya productive. Hatutaki mambo ya tutu na kula pesa. Tunataka Kwale iwe inatengeneza pesa kama Kwale County, na wananchi pia waanze kutengeneza pesa kama huko Trans Nzoia upande wa mahindi, kama kule Central, kama kule Rift Valley. Hayo ndio mambo tunataka kuleta mimi, mambo ya viwanda.
Naam. Nataka kuuliza Bwana Bisau, kuna hilo swala la wewe ulikuwa wa pili. Kwanza kilikuwa chama gani?
Nilikuwa kwa chama cha New Ford Kenya, wakati huo tukiwa mrengo wa Amani.
Naam. Sasa wewe ulikuwa haukufaulu wakati huo, lakini ulimsaidiaje huyu gavana ambaye amekuwepo pia kuendeleza miradi? Unajua hata kama uko kwenye mashindano, nia ilikuwa ni kuboresha maisha ya wananchi. Je, ulihusika kwa namna fulani kuzungumza naye?
Vile ndugu yangu Zani amesema hapa, nafikiri shida ni zile zile pia Trans Nzoia. Gavana kupatikana hapatikani. Hata aishi kwenye kaunti, anaishi kaunti jirani. Kwa hivyo kumpata ni shida, kwa sababu zile shida mara mingi wanapoenda kwa gavana, wanapomkosa wanakuja kwetu, ingawaje tuko ofisini, wanakuja kwangu kwa mfano.
Naam.
Kwa hivyo tumejaribu njia tofauti. Wakati kunakuwa na shida za usalama kwa mfano, tunamtafuta gavana kumwambia tupate suluhisho, na tunamwambia kazi hii tunampa free advice, hatutafuti malipo, lakini gavana kupatikana hapatikani.
Naam. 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 Na mtazamaji, tunaendelea kujadili masuala haya ya ugatuzi na siasa za ugatuzi. Katika studio tunaye Bwana Maurice Bisau, anapenda kuitwa Bisau, nilikuwa najua Kakai. Maurice Bisau ambaye atawania kiti cha ugavana katika tikiti ya Jubilee katika eneo la Trans Nzoia. Hali kadhalika tunaye Bwana Nicholas Zani ambaye anasema ODM ndio chama katika eneo la Kwale. Mtazamaji, unaweza kupiga simu ambazo ziko chini ya kiwambo hicho, na naambiwa kuna Tony kutoka Kayole. Halo. Halo Tony.
Halo.
Habari za Kayole?
Mzuri sana.
Unasemaje kuhusiana na swala hili la kuwania ugavana?
Ni mimi.
Endelea. Zungumza Tony.
Nauliza kama na kutoka Mombasa. Soya anasema.
Kumbuka kupunguza sauti ya runinga yako kabla ya kuwasiliana. Naam, na wote ambao watapiga simu naomba kupunguza sauti za runinga zenyu ili tuweze kuwasiliana vizuri bila kuwa na sauti. Bwana Zani, sasa wewe Umesema umejitupa katika hiki kinyang'anyiro na mpo sita kama sijakosea, manake kuna wakati mlikuwa mnatangaza kwa pamoja na pia kuna dalili kwamba Bwana Mwakwere atakuja kwa kinyang'anyiro hicho kinawatisha.
Tuko sita. Mimi siwezi kutishika.
Kabla hujajibu kuhusu kutishika, wacha tumsikie Johnston. Hello Johnston. Hello Johnston.
Yes sir.
Hali namna gani? Unapiga simu kutoka maeneo gani?
Mimi huko sehemu za Lavington.
Hoja yako kuhusu.
Habari yako tena.
Salama kabisa.
Kwanza nashukuru kwa mjadala huu wa leo.
Naam.
Isipokuwa tu nalikuwa nakosoa kidogo ndugu yetu Kakai
Naam.
kuhusu ugatuzi.
Ndio.
Kwa kweli tukienda katika historia, tukitazama kutoka pale tulipo hivi leo, mtu ambaye aliangazia kuhusu ugatuzi alikuwa Raila Amolo Odinga.
Naam. Naam.
Na hii si kumaanisha kwamba mimi ni mfuasi wake, hapana. Mimi naangalia tu kulingana na ile historia pale tulipoianza mpaka hivi leo tukapata ile constitution ambayo tuliyoko ndani saa hii.
Ndio. Naam.
Na ni vizuri pia Wakenya kuelewa. Unajua pale uzuri umefanyika. Na tukitazama upande mwingine pia kulingana na vile Kakai anavyosema, anajitetea kivyake kwa sababu ya matumizi ya tumbo yake.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kidogo katika uongozi unaangalia pale unatoka na pale unaenda, nani alimweka pale kwanza. Kwa hivyo yangu ni maswali ni mengi zaidi, kama angeliweza tu kujibu pale ilikuwa ni chama cha ODM au kilikuwa chama cha Jubilee kilichomweka pale mpaka akafunguka macho.
Naam.
Hasa.
Haya, naam, asante sana. Hilo swali limeelekezwa kwako.
Okay. Tunamshukuru ndiyo mzee Tinga kwa kazi yote nzuri amefanyia nchi hii. Lakini nilikuwa nikimkosoa ndugu yangu nikasema kwamba katiba haikufanywa na Tinga peke yake. Kulikuwa ni wengi walikuwa na masuala tofauti tofauti kama Wakenya wakaja ili tukapata hii katiba, na ndiyo tunamshukuru. Lakini tunaposema katiba nzima imekuwa ikifanywa na tuseme Raila peke yake, hapo ndo nilikuwa ninapingana kidogo. Lakini tunamshukuru mzee Raila kwa kazi yote ile amefanya kwa taifa letu hili.
Naam. Nilikuwa nakuulizia kuhusiana na ile swala la Mwakwere, inaonekana anaweza kuja ODM kulingana na duru za hapa na pale. Mna wasiwasi nyinyi? Manake huyo ni wazungu wanasema heavyweight.
Sisi kwanza tunafurahi kwa sababu ukiangalia Jubilee saizi mgombea ni moja, ukiangalia ODM tuko sita. Hasa tayari hiyo inakuonyesha si heavyweight mtu, ni heavyweight chama. Sisi chama cha ODM Kwale, sisi ndio chama kilicho na uzito upande wa kimeimarika na kimeimarika kwa sababu ya hayo mambo mawili nimezungumza, mambo ya ugatuzi, watu wanaelewa.
Naam.
At least sasa kuna pesa bilioni 6 zinafika pale Kwale, hasa ni gavana hatugawanyie, lakini hatugawanyie.
Naam.
Alafu jambo la pili ambalo linafanya watu wa Kwale na pwani nzima wapende chama cha ODM ni mambo ya ardhi. Yeah. Tumekuwa na shida za ardhi toka mwaka wa 1908 mpaka leo, lakini ODM at least imejaribu kutatua haya maneno, na mimi nilikuwa mmoja wale ambao tulimpelekea Prime Minister Raila Odinga alipokuwa Prime Minister, ratiba ya mashamba alikuwa tunataka yarudishwe kwa wananchi, na moja ilikuwa shamba la Mwamdudu ambayo pake sasa kuna wanaharakati wa Jubilee ambalo wanagawanya lile shamba, watu wana
Ila hilo hatujathibitisha, sio?
nitawaletea sasa, nawalika mje Mwamdudu mjionee.
Naam.
Lakini kuna mashamba mengine kama msikiti wa Kongo ambao umerudi kwa wananchi, kuna Kinondo settlement scheme ambazo titles zimepewa wananchi. Kwa hivyo haya ndo mambo yanafanya wanakwale wapende ODM, na wale walikuwa wamezungumza habari ya babu zangu kama Bwana Mwakwere ambaye namheshimu sana kisiasa, lakini si kiti cha ugavana peke yake, kutoka useneta pake MCA tutachagua wale watu wamekuwa imara kwenye chama.
Naam.
Hatutaki kufanya makosa kama yale tuliyofanya wakati wa Mvurya.
Naam.
Tukaweka mtu ambaye hakuwa imara kwenye chama na mwishowe ikawa mwelekeo wake ndio nafikiri tumeona.
Lakini alishinda, sio? Naam.
Asante.
Sasa Bwana Bisau, kuna wewe ulikuwa katika kile chama cha New Ford Kenya. Sasa hivi chama ambacho kimekuwa maarufu ni Ford Kenya kwa sababu yule gavana alishinda katika chama hicho. Unafanyaje kubadilisha fikra za wananchi wa pengine wasichague Ford Kenya wakati huu wachague Jubilee? Na kwa misingi hiyo maeneo jirani kama Kakamega, kaunti ya Kakamega ni Ford Kenya ni ODM na kadhalika. Bungoma Ford Kenya ni Bwana Lusaka, lakini imekuwa na sehemu kubwa katika CORD. Mnafanyaje hapo?
Pale Trans Nzoia kwanza kukupa picha tu, hatukusema kwamba Ford Kenya ndio ilikuwa chama maarufu. Wakati huo kura zilipigwa kwa msingi wa kikabila. Na ukiangalia kwanza Ford Kenya ndio ilipata viti vichache sana kwenye kaunti. Kwa mfano sisi tukiwa New Ford Kenya tulipata viti karibu 9. Hawa wakawa na viti 4. Kwa hivyo sisi ndio tulikuwa na viti vingi zaidi. Lakini vile vyama vimevunjwa vikaja pamoja, tukaleta URP pale ndani, tukaleta TNA. Unapata kwamba Trans Nzoia wingi kwenye county ile assembly ni wana Jubilee. Kwa hivyo tunajua wakati huo pia tulichanganya, lakini leo hii tumekuja pamoja kama wale watu wanajua vile tunataka tupeleke Kenya wapi, na tunajua vile tumevunja hivi vyama vyote tukaja Jubilee. Tunajua pia viti vingi katika kaunti ya Trans Nzoia vitaenda upande wa Jubilee.
Naam. Kuna ile swali mimi hupenda kuwauliza wale wanaogombea ugavana mara nyingi. Wewe Bwana Zani, unapenda pesa? Naona umecheka, lazima unapenda, sio?
Unajua, unaweza kuwa unapenda pesa kwa sababu Mungu anakutumikia zile pesa uende kusaidia maskini.
Naam.
Unaweza kuwa unapenda pesa kwa mambo yako, lakini sipendi pesa kama ninavyopenda niseme afya, raha, imani.
Lakini bila pesa raha hupati, au sio?
Kwa hivyo pesa, maana hizi pesa zilikuja juzi juzi. Kwa hivyo pesa tunasema ni njia ya kuleta hayo mambo mengine, lakini si pesa zenyewe. Zile pesa hata ukiziweka kwenye safe na usizitumie miaka 10 hazikusaidii.
Yaani nasema hivi kwa sababu watu wanapogombea ugavana unajua kuna fedha nyingi wanaenda kuzisimamia, kuzidhibiti na kadhalika.
Yes.
Manake wewe ndio unaamua wizara gani na mgao gani na kadhalika. Wewe ni kama rais kidogo wa kaunti, sio? Sasa inakuwaje?
Mimi nilipoingia kwenye siasa, kwanza hata hapa juzi nilipokuwa kabla ya hapo nilipoingia siasa mara ya kwanza nilikuwa nataka kusaidia wananchi wa Kwale. Na wakati huo Mwakwere ndo mzee Mwakwere mheshimiwa alikuwa MP, na nikamwambia mimi niko tayari kuwa chairman wa CDF na sitaki hata kulipwa chochote.
Naam.
Na wakati huo ilikuwa CDF allocation ilikuwa ni 40 million. Na nikawa nimesema mimi nataka kufanya mambo haya. Sisi kule ufuo wa bahari tuko na hoteli nyingi. Na ukiangalia zile hoteli kila asubuhi zinatumia mazao. Kuna fruit salad pale tayari ni matunda 4 5. Kuna viazi pale, kuna mayai, kuna maziwa. Kwa hivyo tayari pale kuna industry ya kutosha.
Naam.
Lakini ukiangalia hakuna njia. Sisi ukiangalia matunda yote yanatoka Kongowea ambayo ni mjini Mombasa yanakuja mashambani.
Naam.
Kwa hivyo mimi nikasema mimi nataka, ningeomba hiki kiti cha chairman wa CDF nisaidie hapa Matuga. Labda alikuwa sitaki mshahara. Nisaidie hapa Matuga ndo watu wetu watoke kwenye umaskini.
Naam.
Mimi baba yangu alisomeshwa kwa sababu wananchi umma walichanga mbuzi wakamsomesha.
Alikuwa anaitwa Zakaria Zani, sio?
Marehemu Zakaria Zani aliandika vitabu vya masomo ya msingi, alikuwa mwalimu, alikuja akawa lecturer Shanzu Teachers College na mwisho akawa commissioner Teacher Service Commission.
Aliandika vitabu vingi tulivisoma kwa shule ya msingi. Naam. Naam. Commission. Naam.
Na yeye alifundishwa na umma na watu walimchangia ndo akasoma.
Naam. Naam.
Na ilifika wakati wale wazee wakaniambia, sasa babako amekufa, sasa ni time yako wewe kuja kusaidia wananchi.
Naam.
Na ndo maana nikaingia. Lakini pale nilikuwa niko hapa Nairobi, mimi ni mhandisi mjenzi, nimekuwa nikijenga majumba hapa, nimekuwa nikifanya irrigation schemes.
Naam.
Kwa hivyo Zile pesa
Hazikufanyi ukataka ugavana.
hazinivutii pake.
Bwana Bisau, nitakuja kwako pia tujue kama unapenda pesa ama vipi. Na kuna simu kutoka maeneo ya South C kama sijakosea. Halo? Halo? Punguza sauti ya runinga yako uliko ili tuwasiliane vizuri.
Sawa sawa.
Tueleze hoja yako katika mjadala huu.
Habari zenu.
Salama kabisa.
Mimi ni Sauti.
Naam.
Sasa unajua hii
Hujapunguza sauti manake bado unajisikia kuna mwangwi.
oh, sauti nimeshapunguza.
Na msijisikie baba.
Sawa, nimetoa kabisa.
Haya. Naam.
Sasa
Ndio, endelea.
unajua wagombeaji wote Kenya hii kuanzia MCAs, MPs, senators, governors mpaka marais.
Naam. Naam.
Sasa kila mtu anasema tu anawania kiti fulani, lakini sioni watu wengi wakisema yani ile maendeleo atakuja kufanya.
Naam.
Sasa kitu mzuri mimi ningewaambia hawa waheshimiwa
Ndio.
waweke ile weakness county government ya the current county government, ile weakness wako nao,
Naam.
na walete ile agenda yao ya maendeleo ya hiyo county.
Naam, asante sana. Sasa kabla tujibu huyu bwana ambaye amesema nyinyi mnatoa tu ahadi na mtekelezi mkichaguliwa. Nilikuuliza wewe, unajua umekuwa unafanya kazi kubwa kubwa kwa Umoja wa Mataifa na kadhalika. Hujakuwa unafanya Kenya sana. Sasa ndio tuseme unapenda pesa manake unatafuta za nje ama vipi?
Pesa ni njia ya kufanya vitu fulani fulani.
Naam.
Vile umesema, nimefanya kazi na Umoja wa Kimataifa karibu nchi 22.
Naam.
Nchi bora zaidi dunia hii na nchi mbovu zaidi dunia hii.
Mm.
Na ikawa wakati ukafika kura zilizopita nikasema nirudi nyumbani nisaidie wenzangu, hasa wana Trans Nzoia.
Mm.
Kwa hivyo hata ukiangalia zile bajeti nimekuwa nikisimamia, kwa mfano kule nje Umoja wa Kimataifa ni kubwa zaidi kuliko ziko kwenye kaunti. Kwa hivyo kuja kwangu kwenye kaunti nataka nifanyie wana Trans Nzoia, ndugu zangu wale tumezaliwa nao tukalelewa nao, tuwe na njia ya kuonesha kwamba uongozi unaweza kuwa ni tofauti. Kwa hivyo kuja kwangu si naja kwa sababu kuna bajeti au nataka ukubwa. Na mara mingi pia nikiuza sera zangu nimekuwa nikiambia wananchi Trans Nzoia, kazi ya gavana haitaki mheshimiwa, inataka mtumishi. Ule atakaa na nyinyi hapa, afanye kazi na nyinyi hapa, aje kule vitongojini, aingie ili aweze kufanyia kazi. Kwa hivyo kuja kwangu kutaka kuchukua hii kazi, nataka nije niwafanyie wana Trans Nzoia kazi, niwe mfanye kazi wao. Hilo ndio lengo langu la kutafuta ugavana, ili pia historia itakapokuwa ikiandikwa ionyeshe kwamba wakati wa ugatuzi,
Naam.
ndugu yangu ameongelea ugatuzi ulipoanzia. Mimi naye nataka historia itakapokuwa ikiandikwa siku za mbeleni niwe kati ya wale magavana walioboresha maisha ya wananchi wa kawaida, kuonesha kwamba hivi ndio vile gavana anatakana kushughulikia watu wake, kuwafanyia kazi.
Naam. Naam. Kuna simu ya Walter. Hello Walter.
Halo, habari yako bosi?
Salama kabisa. Hali namna gani baba?
Nzuri nzuri bosi wangu.
Una maswali kwa hawa magavana watarajiwa?
Niko na maswali kwa gavana Matarifa.
Naam.
Nashukuru tunaye bosi wangu.
Kuna kelele hapo kando yako bwana.
Niko na maswali kwa huyo bwana Zani na pia nataka kumuuliza swali huyo bwana Maurice.
Naam. Naam.
Ngoja nisonge kando. Bwana Zani, wewe kama kiongozi mtarajiwa ambao unapigania ugavana huku kwetu Kwale, Mwenyezi Mungu akikujalia ukipata ugavana, utakubali kuwa tayari kukosolewa
Naam.
ama utakuwa kama mtangulizi wako huyu Mvurya ambaye hataki kukosolewa na anapopatiwa mwelekeo ameona kwamba wananchi wa Kwale ni wabaya, kwa sababu sisi tulimchagua kwa sababu yetu sisi wananchi aende pale kwa public interest, lakini tumemuona amegeuka, amekuwa anakwenda kwa malengo yake yeye mwenyewe binafsi. Je, wewe utakwenda kule kama kiongozi ama utakwenda kwa maslahi yako binafsi?
Naam. Naam, kuna swali la Bisau.
Na Bisau Maurice, wewe kama kiongozi wa kule Trans Nzoia, Maanake Trans Nzoia ni sehemu tunaoifahamu kwamba iko na mazao, ni sehemu yenye rutuba kubwa.
Naam.
Sisi kama wakazi wa pwani tumeona siasa ya kule wakati wa marehemu Wamalwa Kijana mpaka kufikia leo. Sasa wewe umeanzia Ford Kenya mpaka kufikia pale umefikia, mpaka leo umekuwa na uwezo wa kutaka kusimama kama gavana. Ni sababu gani kubwa iliyochangia wewe kuhama Ford Kenya kuenda Jubilee? Kwa sababu viongozi wetu hapa pwani ambao tumewaona wanahama, wanatoa hama ODM wanaenda Jubilee, hawaendi Jubilee kwa sababu wanasema sisi wananchi wa pwani tumehama na wao, wameenda kwa maslahi yao.
Naam.
Mfano nitakupa mbunge wa kwetu, mimi ninatoka Kilifi District, mbunge wa kwetu anaitwa Gideon Mung'aro. Gideon Mung'aro amehama ODM kwa maslahi yake binafsi. So mimi ninafanya authority, whereas pale kwetu KPA juzi kumekuwa na watu wameandikwa, hakuna jamaa zetu kutoka Coast Province kulingana na ule ugatuzi unavyosema, 75% watoke pwani, 25% watoke bara. Wameandikwa kabila tatu tu, Wanandi, Wakikuyu na Wameru.
Naam, asante sana.
Sasa je, hawa viongozi wetu wanatuwakilisha vipi?
Naam, nashukuru sana. Sasa nitawapa sekunde 30 mjibu, alafu tuchukue mapumziko. Bwana Zani, utakubali kukosolewa?
Kwanza mimi ni mhandisi mjenzi ama construction engineer. Katika kazi yangu kila siku unakosolewa ndio ile kazi iwe nzuri.
Naam.
Mimi nikiwa na wale clients wangu ambao ndo mabosi wangu wananiambia, hii rangi ulipaka hivi geuza kidogo. Hapa ulikuwa umekaa system hii ya condition geuza. Kwa hivyo mimi kukosolewa ni kawaida, bora ni lile jambo mwishowe liwe kisawasawa. Kwa hivyo nikiwa gavana wa Kwale, kukosolewa sina shida, bora iwe watu wananiambia mambo ambayo yatajenga ile Kwale, constructive criticism, sina shida kabisa.
Na utawacha hiyo kazi ya uhandisi ambayo inalipa vizuri hivyo?
Unajua nikifanya hii kazi ya ugavana na mimi pengine hata miaka 5 itakuwa inatosha. Itakuwa tumejenga Shimoni Port, itakuwa tumejenga Mwache River, itakuwa tumejenga Umba River irrigation schemes, itakuwa tumejenga convention center Diani ambayo ni KICC, maana huku Nairobi kumejaa, hata kuja hapa ilinichukua masaa mawili. Tunataka hii KICC muilete kule Diani, maana hoteli ziko pale tayari. Hizi kazi zote tukiwa tumefanya baada ya miaka 5, mimi nitarudi niendelee na kazi yangu, maana itakuwa uchumi unavuma kisawasawa. Nitarudi kwenye kazi yangu na nitakuwa sina shida kabisa.
Naam, Bwana Bisau, kwa dakika kwa sekunde chache tu. Huyo bwana amekuuliza kwa nini mlihama chama cha Ford Kenya ambacho tangu siku za Wamalwa Kijana kilikuwa maarufu sana.
Kwanza siasa wanavyosema kwa kimombo is dynamic. Tumekuwa na vyama tofauti tofauti, wasikia sasa kwa mfano tulikuwa na TNA, tukawa na URP, ikaja pamoja, haya ikawa Jubilee.
Ikawa Jubilee.
Ndugu zangu pia umesikia wana mambo yao pia wanajaribu kuvutavuta pamoja. Lakini ukweli wa mambo Trans Nzoia, kama kiongozi unasikiza wananchi wanavyosema, alafu pia unaangalia ile sera ya chama. Tunapoangalia mwelekeo au mipangilio, sisi kama wana Trans Nzoia tunaona ile mipango ya Jubilee ndio ya kisawasawa. Wananchi pia huko pia wanasema ni Jubilee.
Naam.
Na Mswahili anasema wengi wapi, ama sio?
Naam. Wasije wakajichukulia, sio?
Wasije wakajichukulia.
Naam, asante sana. Tuko katika mahojiano ambayo yanahusu siasa za ugatuzi. Tunaye Bwana Nicholas Zani wa chama cha ODM kutoka Kwale, hali kadhalika tunaye Bwana Bisau kutoka katika kaunti ya Trans Nzoia ambaye atawania ugavana katika eneo hilo. Tuchukue mapumziko kidogo, alafu turejee kwa muda usiokuwa mrefu.